Sasa tuelekee kule Kakamega ambapo warsha ya saratani, mtazamaji, inaendelea na inatarajiwa basi hafla hiyo kuweza kuanza rasmi hapo kesho, ambapo wenyeji watakuwa wanahamasishwa kuhusiana na kupimwa kubaini iwapo mmoja ana huu ugonjwa wa saratani. William Lusigi, mwanahabari wetu wa eneo lile, anaungana nasi sasa hivi moja kwa moja na tupashe mengi zaidi kuhusiana na warsha huu. Lusigi, hujambo? Karibu sana. Hebu tupe mengi zaidi kuhusiana na warsha huu.
Na Nick, si jambo kabisa, na nipo katika uga wa Bukhungu ambapo kuanzia hapo kesho, leo imekuwa tu ni siku ya kukamilisha ule upangaji. Kuanzia hapo kesho kutakuwa na juma nzima la matibabu ya bure, na pia itakuwa ni siku muhimu ya kuweza kuwapima wakazi wa eneo la magharibi kuhusiana na saratani. Kumbuka katika kituo ama eneo la magharibi kuna kituo kimoja peke yake cha kutibu saratani katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, na kimeanza tu miezi michache iliyopita. Na jana nilipozuru pale tulikuwa tunazungumza nao, changamoto kubwa ilikuwa ni ule ukosefu wa wagonjwa, manake wengi hawajakuwa wakipokea habari kuhusiana na saratani na wamekuwa wakifika katika hospitali hizo wakiwa tayari wameweza kuugua zaidi kupita kile kiwango ambacho labda wanaweza kupokea matibabu. Kwa hivyo hapa nilipo, labda mpiga picha wangu akiweza kuonyesha tu ni pahali ambapo wameweza kuandaa katika uga wa Bukhungu ambapo watakuwa wanafika wagonjwa na wakazi wa eneo la magharibi ili kuweza kuchunguzwa ikiwa na saratani, na pia wakipatikana wana magonjwa mengine ambayo hahusiani na saratani hawatakuwa wanaruhusiwa kwenda nyumbani, watakuwa wanatibiwa alafu baadaye wanapewa dawa na pia kuhakikisha kwamba wanapona. Kituo hichi cha saratani kinatibu wagonjwa kutoka eneo la magharibi, kaunti jirani, hasa katika kaunti ya Nandi na pia kutoka eneo la Nyanza, kutokana na kwamba eneo hili lilikuwa likitegemea tu ile hospitali ya rufaa ya Eldoret. Lakini sasa hivi kesho watakuwa wanaanza kupokea matibabu, watakuwa wanapimwa na pia wakipatikana na changamoto mbalimbali za kiafya, hata kama haihusu saratani, basi watakuwa wanapokea matibabu. Kwa hivyo Nick, labda nizungumze tu na baadhi ya wale madaktari ambao wamefika na pia wale ambao wamekuwa wanahusika zaidi kuweza kuhakikisha shughuli hii hapo kesho inafana. Labda utuambie jina lako, hatua imefikia vipi na mnatarajia kesho kuwa na wakazi wangapi ikiwa ni siku ya kwanza?
Yes, I'm Dr. Watamba, a pharmacist from CGH Referral Hospital. This event has been organized by the Senator, Honorable Cleophas Malala. Our preparations have been in place for quite a while. As you can see, we're putting arrangements in place. We're expecting very many patients in this place. Our target, actually, we're targeting around 15,000 patients, and most of them are drawn from within Kakamega here, and others also coming from other wards. We've organized for logistics for most of those patients from all our 60 wards in this county. We've partnered with very many partners.
Before we go to partners, we know that these patients, hawa wagonjwa watakaokuwa wanakuja hapa, wengi si wagonjwa, ni wakazi tu wa kawaida, na changamoto kubwa imekuwa ni saratani, na ni mmojawapo ya magonjwa ambayo mnataka sana kuchunguza kesho. Labda watarajie nini, na wengine kwa sababu wanatoka mbali, eneo la magharibi ni kubwa, mmeweka mikakati labda ya kufika, chakula, vitu kama hivyo?
Yeah, I was just going to that. Remember, screening is very, very important. And most of our patients, when they come to our facility, they come especially those who have cancers, they come when they're in late stages. And most of the time, maybe we just do palliative management. But now we're coming in handy in this medical camp side that they'll be screening. We've partnered with Ambat from MTRH. They have supported us. They're coming with their personnel. They've given us also the supplies. We'll be screening for cervical cancer, we'll be screening for prostate, we'll be screening for breast cancer. The important thing is once we screen these patients, those who will be found to have, let's say, cancer, we now link them and refer them to our facilities. Remember now at CGH Referral, we're offering cancer services and MTRH. So we link them so that those who might be having those conditions of cancer, we begin management early because it's very, very important. Yeah, apart from that, we also be screening for HTS services, that is for HIV. We've organized for a tent. We're also going to offer services like reproductive health services, which will be available. We're going for a tent for that. And then remember, these are general camp. So it means we are managing all the conditions. Yeah, we are going to have laboratory services, patients coming here for chronic conditions, those with diabetes, hypertension. We're going to manage all those conditions.
Kwa sababu ya muda, acha nizungumze na huyu ambaye pia wewe ni seneta wa kaunti ya Kakamega na wewe pia ni muasisi na una mkono mkubwa sana katika hii shughuli ya matibabu ya bure. Labda ni kitu gani ambacho kiliwasukuma kuja na hili wazo na hivi kwamba wakazi wamepokea vipi?
Kwanza kabisa mimi kama kiongozi nimekuwa na requests mingi kutoka kwa ofisi yangu kwamba watu ni wagonjwa, hawezi pata matibabu na ile pesa tu kidogo ya kwenda kwa consultation walikuwa nakosa. So mimi nikasema nitakongamanisha organizations zote ambazo zina deal na hospitali ndiposa watu wangu wa Kakamega wafaidike. So ofisi ya Senator Kakamega ikaorganize Kakamega Free Medical Camp ambayo tunatarajia kupata karibu watu 15,000 wakuje kesho watibiwe hapa, na tumeorganize katika ward zetu 60. Tuko na mabasi, buses karibu 60 ambazo zitakuwa zinabeba watu kutoka kwa wards Lugari, Likuyani, Matungu, katika kila ward ya Kakamega County tunaleta watu hapa watibiwe, na kuna wale ambao watajileta pia ambao wanaweza jileta. Alafu pia tumesema kwamba tuko na dawa ya kutosha. We have medicine worth 10.2 million shillings ambayo tumeprocure na zingine tumedonetiwa kutoka kwa organizations kama KEMSA na organizations zingine. Hiyo dawa tunaenda kupatia watu quality medicine, sio tu zile ambazo wanasema tunapeana Panadol peke yake. Tunapeana dawa za aina zote ziko katika pharmacy yetu ambayo inakuwa handled na Daktari Wetamba. Na tumesema pia wakazi wakikuja kesho hapa wakishapewa dawa kutakuwa na cafeteria ambayo imeorganiziwa ku feed wale wagonjwa wote. Kila mtu atatoka hapa na chakula angalau apewe dawa na akule na transportiwe nyumbani bure kabisa. So mimi kama senator nimesema kwamba afya ni jambo ambalo mimi nitaangazia kwa uongozi wangu, nihakikishe watu wetu wako sawa. Hatuwezi fanya siasa na watu wetu wanakufa. So nikasema ni lazima tuangazie maneno ya afya.
Jana nimeona wagonjwa wa saratani katika kile kituo cha kutibiwa katika hospitali ya referral, na wengi wao wanalalamika kwamba hakuna wale watafiti ambao wana ujuzi, tunawaita oncologists ambao wanashughulikia masuala ya saratani. Labda kesho mtawatoa wapi? Labda kuna ufadhili mmepata na watakuwa wanakuja wangapi?
Tumepata ufadhili kutoka kwa organization ya Ampath Oncology ambayo ina deal na mambo ya saratani. Wametupatia vifaa na madawa worth 5.7 million shillings, na kesho ukiangalia kule nyuma ile tent ambayo inawekwa pale ni screening center, na wale ambao watapatikana wako nayo. Moving forward, tumesema kwamba hao watatritiwa kwa zile hospitali zetu. Tumeungana na platinum sponsors wetu ambao ni NHIF, bima ya NHIF. NHIF ndio imesimamia mambo haya yote na imesimama na sisi vilivyo. Tunataka wagonjwa wote ambao watakuja hapa hiyo kesho watahakikisha kwamba wamepata bima ya NHIF, ndiposa tukifanya any referrals watakuwa na njia ya kulipa hizo bill zao kupitia bima ya NHIF.
Asante. Labda nikimalizia tu, ni kijana tulipokuwa tunazungumza na wagonjwa wa saratani, wengi wao katika eneo la magharibi ambao wana ugonjwa wa saratani ni wale kina mama, na ni ile saratani ya matiti. Labda wewe kama mama na pia unashughulika na shughuli hii, unawaambia nini kesho wafike kwa wingi na watarajie nini katika kikao hicho?
Mimi kama muuguzi wa hapa hospitali rufaa kuu ya Kakamega na expect kupata wamama ambapo wenye tumesha, we have sensitized them and they are aware. When they come, we'll screen those who will be found with the traces of cancer. We will refer them to our hospital in our oncology. Yeah.
Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo Nick, hizo ni baadhi tu ya kauli, ikiwa ni siku moja kabla ya kuanza rasmi kwa yale matibabu ya bure katika kaunti ya Kakamega, ambapo itakuwa ni kitovu tu, watakuwa wanatoka sehemu mbalimbali kama nilivyotaja, kutoka kaunti ambazo ni jirani katika eneo hili la magharibi. Na kando na hayo walivyozungumza, wanatarajia zaidi ya wagonjwa ama wakazi 15,000 ambao watakuwa wanafika na kuchunguzwa hasa kuhusiana na magonjwa mbalimbali, na saratani ikiwa ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanatarajiwa kupunguzwa zaidi katika eneo la magharibi, na hawatakwenda nyumbani bure, watakuwa wanahakikisha kwamba wanapata yale matibabu. Nick.